Kaka, hili swala la msiba limenihuzunisha sana, limenisikitisha sana sana.
Ni kweli mdogo wangu. Ile swala la msiba limetuhuzunisha sana sana sana. Leo tutafanyaje, ndio imeshatokea mdogo wangu.
Kwa hiyo kakangu, ulikuwa na wazo gani hapo?
Mdogo wangu. Nahisi unajua mazingira ya mtaani. Na unajua maisha ya nyumbani yalikuwa magumu. Mimi ningependa tuingie kwanza mtaani tukachangishe.
Sahihi kakaangu, wazo zuri, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa hivi nyumbani ni kama uchulo.
Kabisa mdogo wangu. Ngoja sasa mimi niingie ndani nikaangalia hapo daftari, tuingie tu mtaani tukachangishe.
Sawa kakaangu, mimi unanikuta nipo hapa nakusubiria.
Ah, sawa mdogo. Kaka samani.
Niambie kaka.
Kaka, kama nishakuona.
Na mimi pia kama nimewahi kukuona, si ulikuwa unakuja kwa dada yako pale?
Ndio kakaangu.
Ah, niambie, naona umenisimamisha.
Hapa unavyoniona nimefiwa na mtu wangu wa karibu sana.
Pole sana kakaangu.
Asante, ila nipo kwenye harakati za kukusanya mchango lambilambi kidogo ili tuweze kumstiri dada yangu.
Soma tapeli kweli nyie.
Kakaangu kama unavyoniona hivi. Kakaangu mimi nimefiwa.
Umefiwa?
Ya msiba.
Pole sana. Na ni nani ambaye ametotoka sasa?
Ni dada yangu.
Hapana dada yangu, sisi sio matapeli, unaweza ukaiona picha yake.
Si Mariamu huyu jamani. Nitakuja tu kuko msibani kuleta na huo mchango.
Dada yako? Dada yako yupi?
Dada yangu Mariamu.
Sawa. Utaratibu upoje sasa?
Utaratibu uliokuwepo hapa, tunadili kwanza na swala la mchango. Wachangisha changisha kila nyumba ili tuweze kumstiri dadangu.
Basi sawa, tutaonana msibani.
Ah, pole sana. Sasa kwa sababu mimi ni familia pia na kutokana na ninavyoishi na Juma pale, naomba na mimi niingie miongoni mwa nyie ambao mnachangisha hizo rambirambi. Nizunguke mtaa kwa mtaa, alafu tukutane msibani pale.
Itakuwa vizuri pia.
Basi sawa, mimi naenda kwa Mangi kununua daftari, alafu nipite nikusanye. Vipi? Huku ushapita?
Huku nahisi mdogo wangu wa kiume alishapita. Kwa hiyo nahisi bado mtaa wa nyuma hapo.
Ah, okay, sawa basi. Mimi nitapita mtaa huu, alafu baadaye saa 7 tukutane pale msibani. Mariamu atajika?
Kwa kafa kafaje? Yani kafa kafaje? Kapata gono? UTI sugu? Degedege? Au ukimwi? Au ukimwi? Huyu Juma huyu atakuwa kamuua mwanamke wake kwa ukimwi. Kwa sababu sio kwa vile vibelenge alivyokuwa anavibadilisha badilisha mule ndani. Leo Mwajuma, kesho Fatuma, mara lile libigi mama. Ah! Juma kashaua mtoto wa watu sasa. Hapo atasingizia, oh, alikuwa anajifungua mimba ikaharibika. Alikuwa anajifungua mimba ikatoka. Sema sawa. Acha nichukue jukumu. Nikusanye lambi lambi, hizi taarifa nimfikishe Bwana Juma.
Kaka, unajua kifo cha dada yetu Mariam kimenuma sana kaka. Kimenuma sana.
Ni kweli. Lakini mimi naona kama tunahangaika sana sisi. Inabidi tumfuate muhusika ili na yeye aweze kujua.
Hapo hapo kaka. Hivi taarifa za msiba Shemu anajua?
Sidhani kama anajua. Angekuwa anajua tungekuwepo naye sasa hivi tunahangaika.
Mimi naona twende tukajaribu kumpa kwanza taarifa.
Basi sawa, twende.
Asante.
Dada, habari?
Salama, karibuni.
Sasa hivi.
Safi.
Asante. Hivi Bwana Juma tumemkuta hapa?
Bwana Juma ametoka.
Tulikuwa tuna taarifa naye za muhimu sana.
Taarifa gani hizo? Maana mnaweza mkanipa hata mimi pia nikaja kumfikishia.
Wewe ni jirani yake?
Of course mimi ni jirani yake.
Basi sawa, mimi na kakaangu hapa tulikuwa tumeleta taarifa za msiba. Bwana Juma amefiwa na mke wake.
Juma amefiwa?
Ndio.
Amefiwa na mwanamke gani huyo?
Juma amefiwa na dada yetu sisi ambaye ni Mariamu.
Mariamu? Maana Juma naye ana wanawake kibao, yani huko kote kawabaruza baruza baruza baruza. Mwanamke mwembamba mne. Huyo Mariamu. Mariamu huyo huyo au? Yaani Juma Mariamu huyo huyo nimfahamu mimi.
Ndio huyo huyo.
Wakubwa, poleni jamani.
Asante dada yetu, basi utamfikishia habari.
Hata msijali, zimefika. Yaani akija tu nitamwambia kama mlivyoniambia nyie. Karibuni sana. Poleni, karibuni.
Asante dada yetu.
Juma kafiwa. Ah, makubwa, nikaendelee na mchezo.
Juma nataka tena Juma, kumnyima naona huruma Juma. Juma nataka tena Juma.
Vipi, mbona niangalie hivi?
Kwa hiyo chumba changu umekifanyia maonyesho ya nane nane ongo.
Ah, na bado. Haukumbuki juzi nilikwambia nini wewe? Unajizima data.
Hivyo Judy, hivyo unajionaje mshikaji wangu? Yaani chumba changu umekifanya maonyesho ya nane nane, umetoa vitu vyangu, umeweka sungula, uongo?
Unajizima data? Kwa taarifa yako mimi nilikuwa naongea maanisha. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Sungura sasa wanajimwaya mwaya huko ndani. Vitu tayari nishatoa, nimeenda kuvipiga bei. Kwa taarifa yako, una msiba baba.
We nini bana, mimi nishakuzoea wewe porojo zako hizo. Na nilikwambia yani mimi kurudiana na wewe siwezi kurudiana na wewe. Hivi unaning'ang'ania una? Mimi kwani na nini babu? Vipi mbona unaning'ang'ania sana wewe shoga yangu? Shida nini jamani?
Juma.
Lawama zote ziende kwa mama jamani, kwa Ensam.
Aise Juma, Judy, kila siku mnapigizana makelele tu humu ndani. Makelele mimi nimeshachoka sasa. Muda sio mrefu nampigia baba mwenye nyumba hajawahamisha kwa sababu nyie ndo mnaonekana vigagula wa hii sehemu. Alafu na wewe kuna msiba mpaka muda huu upo hapa na machenicheni yako hayo, na wakati aliyokufa ni mtu wako wa karibu kabisa. Unajua unazingua Juma.
Ndugu yangu, unajua mimi ndo ninayekuamini. Ila akiniambia huyu kichwa kipo kabisa, kwa sababu mimi simfikirii kabisa kuhusu, yani kuhusu yeye mimi nishatoa akili kuhusu yeye, simfikirii kabisa.
Sasa nisikilize.
Huo msiba nani ndugu yangu? Labda nikusikilize yeye kwanza.
Shemeji amefariki, Mariam. Na hapa ninapoongea nimetoka kukusanya lambi lambi, nikawa nimekuja hapa ni angalia mazingira yangu vizuri niende msibani. Sasa malizana kubishana na huyu mwanamama, alafu ukishamalizana kubishana uje msibani pale.
Jirani, jirani.
Jirani nini? Mimi nikikwambia uniamini. Haya, na jirani yako kaja akakwambia. Umeamini hujaamini? Cha kufanya hapa ndugu yangu, ufanye tu uende msibani. Mimi yule Mariam sina hata ubaya naye. Kiukweli yule mwanamke mwenzangu ulimtongoza kama ulivyokuja kunitongoza mimi mshangazi. Sawa eh? Cha msingi sina ubaya naye, twende tukamstiri mwenzetu. Habari ndio hiyo, chumba ushakosa baba, nafuga sungura, msibani kuna kuhusu, hadi na kuonea huruma maskini. Twende tu msibani. Hujasweti bado? Ha. Ni zito eh? Koti zito. Nenda msibani baba. Pole. Sharobaro, mi chumvi, mi nini nini? Chumvi, watu wameona hadi sukari hapa. Shenzi.
Bwana Juma, umefuata nini msibani? Akati wewe ndio chanzo cha matatizo, chanzo cha dada yangu kufa. Umefuata nini? Cheki kwanza ulivyovaa, unakuja msibani umevaa nguo zimechanika chanika. Unadhania msiba wa wasanii huu? Unadhania upo studio? Eh? Msiba wa dada yangu lazima astiliwe vizuri.
Bwana shemeji, naomba nisikilize vizuri. Naomba tu nimzike dadako, nimzike tu mke wangu. Samani lakini bwana shemeji.
Wewe unaona watu waliojaa hapa hivi? Sitaki washangae zaidi walivyoshangaa sasa hivi. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Bwana shemeji.
Naomba uondoke. Nisije nikakuvulia kanzu wewe.
Waungwana, hem nisikilizeni vizuri. Tejo, nisikilize. Juma, Makelele yako unayoyaletaga kule hapa siyahitaji. Tuko msibani hapa. Ndo kwanza wamefika watu sijui watano sijui sita. Haya, mnavyopiga hizo kelele, huo msiba sisi ndo tutaenda kumstiri peke yetu watu wanne hapa. Hebu kuwa na stara Juma. Vitu vingine wewe unafikiria.
Oh, namchelewesha wewe mjomba, ondoka. Ondoka kabla sijavua kanzu, ondoka.
Oa, hem subiri basi. Ngoja kwanza.
Ondoka. Ondoka.
Oa, hem subiri basi kwanza.
Vijana wangu. Astaghfirullah.
Aondoke huyu.
Tumsalie mtume vijana. Jamani, ndio kwanza tuna msiba bado mchanga kabisa. Kwa nini mnamfukuza vijana, kuna nini?
Angalia alivyovaa naendana na nyie.
Kijana wangu mimi ni mtu wa makamu na nakwambia mwanangu. Tumchukue kumstiri mwenzetu. Umeelewa vijana? Msalini mtume jamani. Sawa?
Oh kaka, mimi simtaki hapa.
Mtamaliza tofauti zenu baadaye. Kwanza tumzike
Simtaki, nimesema simtaki.
Jirani, mngenisikiliza basi, naombeni tu nimzike mke
Hebu msikilizeni.
Ngoja kwanza tuongee na huyo alafu Juma, nilikuwa nakuonya kila siku.
wangu.
Umeona sasa matokeo yake? Punguza jazba.
Oa, simtaki.
Punguza jazba kijana wangu. Punguza jazba.
Punguza jazba.
Oa, nitamchukua dadangu niende nikamzike mwenyewe mimi mnajua.
Oa, tulia basi kwanza.
La rabbil alamin.
Tulia kaka.
Tulia.
Kaka tulia.
Jamani jamani.
Jirani. Haya yote umeyataka mwenyewe. Nendeni kule nyewe, mimi namalizana naye huyo.
Oa, simtaki, maliza naye simtaki msibani.
Baba, ngoja nikupe ushauri babangu. Sasa hivi baba bado ana hasira ya dada yake. Hebu kaa pembeni kidogo. Wakimaliza kuzika mtaongea, mtamaliza tu tofauti zenu. Astaghfirullah rabbil.
Juma, nilikuwa nakuonya kila siku. Ona sasa leo. Hebu sikia.
Lakini ungeniacha tu nimzike mke wangu. Mbona mimi nilikuwa nampenda sana.
Shida sio mimi. Ndugu wa marehemu. Subiri niongee nao. Alafu tukifikia muafaka utakuja tu kumstiri mkeo.
Basi sawa, mimi nipo hapa.
Sawa. Jamani, tuendelee na masuala mengine kwanza. Tupunguze hizi kelele. Nahitaji huu msiba uishe kwa amani. Naombeni mtulie, sawa? Naombeni mtulie. Huyu marehemu anahitaji kustiriwa kwa amani, azikwe kwa amani. Tumeelewana? Hizi kelele sizihitaji tena. Tejo, nenda kapumzike kwanza. Tumeelewana? Sawa.
Hello everybody, my people, good people. Kwa majina naitwa Michael Sabino Sinka, almaarufu Kamikomaiko Mexico People. Tunapenda kuwashukuru wapenzi wote wa Winga wa Mapenzi kuanzia episode 1 mpaka final episode. Kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kwa wewe ambayo uliingia kwenye mahusiano ambayo yakawa sio official, yani yakawa official lakini ukatendwa, katokea mistake hapa na pale, lakini utakuwa umejifunza kitu kutokana na hii tamthilia. Huu ni mwisho, lakini ni mwanzo mzuri wa kitu kizuri pia. Kwa hiyo tusichoke kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Kamikomaiko. Usichoke kucomment, usichoke kusubscribe na kushare, turn notification. Mwanzo wa kitu, mwisho wa kitu kizuri ndio mwanzo wa kitu kizuri. Kwa hiyo tumemaliza episode yetu, tumemaliza series yetu ya Winga wa Mapenzi. Tumemaliza series yetu ya Winga wa Mapenzi, lakini sio mwisho wa kutoa series zingine au movie zingine. Tumemaliza Winga wa Mapenzi, itakuja series mpya, lakini sitowaambia, mtaona kwenye akaunti hapo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. We out. That me, Kamikomaiko Mexico people in the beauty. Love you my people guys. Yo.